Iko Nini.
Iko Nini.
Iko Nini.
So hii ni like a quick reaction to story fulani imekuwa ikitrend hapa Kenya. The story ni Morara Kebaso versus Mercy Tarus. And basically mnafeel nini juu hii story? Because to me this is one of those things zile najua Itumbi akiona na smile because you go like the movement is dying, but sasa sijui views zenyu mnachukuaje?
Vile mi waga nimeogopa matusi kwa comments. This is one of the things pia naenda kutusiwa. I had no idea who that Mercy.
Yeah. Wow.
I had no clue.
Oh, okay.
So unajua hapo kuna wase zako unajua nini?
But at least najua Morara.
Morara najua.
Okay.
Yeah, at least najua.
Morara unamezea.
Shit. You know, unaambia Mercy work harder.
But huyo mwingine sikuwa najua. Siko ubaya, I don't think it's anything to do with her.
Okay.
Ni vile mi niko kwa kakun kangu fulani.
Yeah, najua. Yeah.
I do my own shit if it's not paying my bills.
Yeah, okay, that makes sense.
Inakuwaga hivyo.
That makes sense. Yeah.
So, but so mniambie amefanya nini?
Mercy Tarus I think amejam na Morara juu Morara jana usiku alienda pameka gari yake ile Kenya ni home.
Yeah.
Sindio? That like kibana cha Kenya ni home. So she feels like she's the one who popularized that phrase, and I think she's trademarked it ama at least whatever did. So ina bring a very interesting debate because to me nikiangalia Kenya ni home nilikuwa nafikiria it's like a donation to the movement where it's like, let's use this. This is a easy catchphrase, let's use it. But yeye nika I don't know how she looks at it, but it looks like maybe she looks at it from also a monetary point because you sell merchandise now, and she feels like Morara kuitumia inaiharibu.
Yeah, see you. Yeah.
So me the only part na disagree na yeye ni vile anasema this thing is not supposed to be political. I've been telling people from day one this is a political fight. Yes, like, and well, I think I don't know ni episode gani, but nakumbuka majuzi nikisema the only person doing this thing right now ni Morara because he's fighting it politically. Hiyo kwenda juu ya gari, that's how to fight Ruto.
Hivyo hivyo you guy hapo hivyo hapo amemuweza.
Because yeah.
Kwanza vile aliingia tao.
Because you need to, yeah.
Vile aliingia tao alafu unajua anajua kuimitate Ruto.
Mm.
So raia zinafikiria ni Ruto.
Mm.
Zinakaa zinapata ni Morara.
Yeah. Tumetenga.
Anajua kuwaimbe na hiyo ndio fit you guy.
Mm.
Hiyo naye aliwaweza. Yeye kwa hawa wase wote akina Kasmuel, si ati hawako sawa, but kwa strategy yeye
Mm.
Yeah. And yeah.
ndiye aliweza. At least alikuwa na resources because alianza na ndaa yake before tumchangie.
Mm.
Unajua lazima uanze.
Oh.
Yeah, lazima anze pahali.
Yeah.
Yes. Yeah, so of course kuna hiyo like it's a political fight, so he's fighting it politically.
So.
And then another thing ile sijafurahia juu ya hii story yote nani nasema ati going whatever centering ourselves around an individual. Ruto is an individual. Nacheki. Even when we say we are fighting the system, we are fighting Ruto because the head of the system determines how the whole system operates.
Yeah. Yeah.
So does Gen Z need a leader? Yes, it needs a leader. Does it need an individual? Yes, it needs an individual. And anyone who thinks that it does not need an individual is full of shit.
Yeah.
So mi nimekuwa nikifurahia sana. Kuna vitu nimedisagree na Morara about. No one is perfect on this shit, si ndio? So mi kuna mistakes kuna feel he made. But starting a political office, going round like a politician, to me that's the only way to fight Ruto.
Yeah.
Anything else, tunajienjoy. Yes. And that's why saizi mi niko sure Itumbi wako pale wana smile because wanafurahia the movement is cannibalizing itself. Unajua inajikula. Inajikula mkia.
So huyo dema amechukua ile approach ya Hollywood tu kabisa. Sikumbuka Hollywood wame trademark hakuna matata na ni burunga yetu.
Yeah.
So nataka ku trademark hiyo.
Yeah.
Yeah.
Actually, what I see, both of them, they are bigger than their slogans. Ukiniuliza, ukiona tu Morara, you concentrate on yeye, but uta concentrate ati chenye ameandika kwa gari.
Yeah.
Because ukisikia Morara nini nini, hizo vitu zote, hata before andike Kenya ni home, you don't know.
Yes.
You don't know alikuwa gari, ile gari, ukiongea about, you didn't need to use it.
Yeah, he didn't. In hindsight, he didn't need to use the phrase. Yeah, he didn't need to use the phrase. The fact that right now it's starting to take away from the movement.
Yes, ukiambia, yeah. Yeah, yeah.
And yeah.
Plus I think udem ni, she felt like wase walikuwa na base, Occupy Parliament. Walikuwa na at when did we begin to lose our fear? So they used to go back to that zero whatever, zero point. Ilikuwa ni Mercy Tarus aki nini, aki kashif wale ma
Okay. Akina Mandago.
Kina Barorot.
akina yeye na akina B, Na Barorot. So she felt like, wase, of course wase wali go back to that point. She got popular. She ran with it. Kuna wase bado wangekuwa bado stuck to that point. And of course she has yeye akajenga movement yake. Na funny thing, ukisikia tu Mercy Tarus, she's even bigger than her own movement. Unacheki?
Yeah.
So I think yeye ku attack chenye msee mwingine ametumia inamtoa rangi than whatever she yeye alikuwa anafanya poa. Na nini, it's a very unnecessary fight.
It's a very unnecessary fight. That's basically it.
So yeah.
Alafu another thing she's done, she's pulled the Miguna. What I mean by pulling a Miguna is releasing like secret conversations. I fucking hate that shit. Unajua sasa vile ameanza kurelease hizo ma inbox, anatuonyesha kile umse alimwandikia nini nini.
Manze nimecheki hapo amechoma jo.
Niko zile za like, do we need this? Because that's the one thing sirespectigi juu ya Miguna. Like mo feel Miguna can be a great leader. Like if you gave me a choice between Miguna and Sakaja for Nairobi governor, I'm choosing Miguna. But I also know Miguna hata ikuwa governor because he can't keep a secret. He can't, like everything inakuaga. Alafu unajua in life if you portray yourself as the one guy who's clean as fuck, because everyone has some shit that should not come out. Unajua hivyo? Yeah, unaweza kuwa you're the dude who kabla uingie kwa ofisi fulani, oh shoot, alafu na shake rasa yako. You don't need that on video.
Yeah.
It's a very small whatever crime, but you don't need it on video, si ndio?
Yeah.
So mtu kaa kina Miguna ni watu wa like anything ashai post everywhere.
Vitabu you guy. Kwanza Miguna anakuanga za ovyo.
Ashaandika kitabu.
Ukimuuliza, "Hey, what do you think about this?" "Read my book. You zombie." Unashindwa sasa you guy.
Yeah, unacheki.
Nimekuwaje zombie?
Yeah. Hata, yeah.
So udem ku release hizo private conversations,
Eh?
Yeah.
nimefind ikiwa bullshit.
I think also nini, I like where the movement was before the infight. Sai tumefight Hanifa, tumefight Boni, sai Tarus is versus nani. At some point ilikuwa pia Kasmuel, tiraya hizi masuti zake sijui ni za nini.
Yeah, au wenyewe kwa wenyewe.
Kasmuel vita yake ilikuwa wanampiga sababu ya kwenda kwa media.
So
You should not go. Unakumbuka hiyo time?
no, you should.
Yeah.
You should not go to these media houses. Anaongea kwa niaba yetu.
Juzi nasikia alikuwa ameenda ni Endarasha.
Yeah.
And then kuna raya zenye, of course I think maybe ni magoons wenye walikuwa organized, but I like the strategy ya Kasmuel. I like the strategy ya Morara, and I also like the strategy cause ya nani ni ku educate wase. Hiyo Kenya ni home. Hiyo ina educate wase through civic education, like kuna sana sana juu ya agriculture na education. So it's still doing, maybe it might take time, but baadaye ita nini.
Yeah.
So if we just looked at all these people, they are different. Nacheki nani, Kasmuel akona citizen assemblies, Morara is touring the country, Nani is ni civic education.
Fake project.
So yeah.
But she's hurt herself. I think hii kile imefanya ni imemhurt sana. Alafu the fact that pia usiwahi sahau Kenya inakuwaga still a very tribal country, eh? So you don't want to be that, you don't want to stand out in that way. Ile itakuwa like, ayu unapigania Ruto ama unapigania, unacheki. So according to me amejihurt. Like this was a very unnecessary fight, because kuna watu wamepull up mpaka ile phrase ya Kenya ni home, kuna dem alitumiaga like in the year 2013, nacheki, like such a long time ago.
2013. Yeah.
So it's not such a big issue. But now the movement, niko nimesemaga, it's a political movement and it needs a political fight. And right now what has happened is it started getting political, na mi nanibamba kabisa. So mimi hiyo part ya nani sijui inaitwa nini, the only thing ile nani anafaa kutuashua anaitwa Morara, ni akianzisha hii party, will there be party nominations? So ye mwenyewe isikue amejibrand leader, unacheki, ile like yes mi nilianzisha, but if there is political nominations alafu raia ingine ikuwe the flag bearer, sawa, unacheki.
Yeah.
So that's all I need from it. But hizi mafights zao na sasa ni upuzi.
Wapigania hiyo fight yenye umesema you guy. Kama Mercy Tarus anadai aende wakiwa na Morara wachaguliwe kwa party nomination.
Zi ana claim hataki politics, and that's to me nikisikiaga hivyo unajua nasikiaga nime jam, because this is a political fight.
Politics naye lazima atake you guy. Unaona Ruto you guy. Politics naye lazima. Because hii raya jo inajua kumobilize. Unajua kuna vitu Ruto anajua kudu zenye huwezi Huwezi nini tu, huwezi dharau. Ruto anajua kumobilize and then anajua kutafuta do.
Alafu mkakazia nani jo, Osama.
Unajua You guy, yeah.
Mliingilia Osama mpaka I think Osama saizi anasema iko ocha ama.
You guy niliona anasema ati maisha ya Nairobi kamemlemea. So anaingia Moshadha. Lakini you guy pia yeye alichoma you guy. Unajua hiyo time kuhost mtu kaa Ruto jo ni kurisk. Si angeacha tu Ruto ajihost mwenyewe. Si yako na akina Hussein Twitter.
Bado raya zingejoin tu, bado raya zingejoin.
Ha?
I don't think putting all this blame on one individual ni bullshit, because this is it, yes? When Ruto joined, anaitwa nani, Hussein Mohamed joined na okay, Ruto, Mohamed, Hussein Mohamed na Osama, those are three people, yes? How did the live end up with 160,000 people? You can't blame Osama for that. Yes, people could have protested. Ingekuwa like, "Fuck this guy, we are not joining." Ruto end up hapo na watu watatu. Nacheki amata msee mmoja angechukua mic, kwani se tujitoe sasa, Ruto yeye ni umbwa, alafu watu watoke, nacheki. But no one did that, you understand? So we can't blame the action of like 160,000 people on one person.
On one person, yeah.
But still we need individuals to step up, and the individuals ndio watatusaidia kutupush to the next level. Raila is an individual. Hii ni raya moja ilikam kwanza kuitwa baba. Kuna raya ikisikianga baba inafikiria juu ya Raila kabla kwanza. Mseka mimi vile Buda amededi, nikisikianga jina baba, the first person that comes to mind ni Raila. This is an individual. Unajua, we always act like these are not individuals. Ruto is an individual, and that's why Morara as an individual can start telling people, "Do you believe in my vision? Let's fight this guy together." Nacheki? So hii story ya kumwambia ati amesell out because he's turning this into a political fight, this has always been a political fight. Everything is politics. Adani deal is politics. Everything is freaking politics.
Si tunataka, mi kwanza nimebambika sana na hiyo story ya Morara. Hiyo ya kukaa juu ya pick up you guy. Because sasa unajua inamaanisha akifukuzwa juu ya pick up, then pia Ruto anaweza fukuzwa na raya. Unajua inamaanisha hivyo because pia Ruto ufanya hii.
Yeah.
Wakisema ati sasa tumeamua hakuna siasa juu ya gari. Unajua? Ni kitu hawezi do because Ruto wagana do. So yako fiti you guy. Waelewane tu kama udema anataka do.
Yeah.
Lakini hawezi patiwa dojo ya kusema Kenya ni home.
Amuuzie hiyo slogan.
Hawezi patiwa do. The same way sisi hapa nje, sisi hapa nje tunasikia raia ikisema iko nini, zingine
You guy, si hata kumuuzia you guy.
Kuna iko nini?
kwani iko nini. It's always been there. So can you trademark something and use it for commercial reasons? Yes. And which kama asha trademark Kenya ni home na naitumia for commercial reasons, the phrase Kenya ni home is still Kenya ni home. Kenya ni home, Nairobi ni home, nini ni home.
Because sasa akisema nisitumie inamaanisha mimi si Mkenya.
Yeah, so unacheki, but she can still own it and still do t-shirts, still do merchandise.
Even the way like inaitwaje, trademarking things, vile hiyo work haifai kukuwa kitu very common to like the, unacheki, waga ni kitu mtu ame iko distinct kiasi, ile haitumikangi on a regular basis.
Yeah.
I don't understand the laws. Najua hapo kwa comments tayari mshaja. I can see you typing, but vile mi najua ku trademark kitu haikuwagi tume trademark tu kitu.
Aha.
Yeah.
Lazima ikuwe na lazima ikuwe unique kiasi, lazima ikuwe kuna reason unai trademark.
Lazima logo nini kila kitu. Yeah.
So
So nini, kuna raia za shindo, iko nini waga trademark, lakini ni the logo itself, like iko nini the logo, lakini the words huwezi stop msee kutumia jina word. Na the only reason ilikuwa akosagi kamtiaji kanaweza enda kai trademark alafu ikuwe acheni kuita nini podcast, una understand?
Yeah.
But haiko trademarked ati design wasee zitumia.
You guy inakuwa ni serious.
Nani anaitwa Morara akiamua ati Kenya ni home iko nini, si atujali, wewe fanya kile unafanya.
Wewe endelea na iko nini wewe kwa road you guy.
Yeah, hata ikiandika tu iko nini, hata kwanza Morara ukitaka logo tuambie tukusetie kwa gari.
Weka hiyo.
Yeah.
Ile ya taya.
Hatutaki wizi, iko nini?
Yeah, like, yeah, tutaki wizi, iko nini.
Iko nini?
I check it. So I feel like nani
Yeah.
Yeah.
ameanzisha fight ingine unnecessary sana, which pia mi nitasema in hindsight pia mi niliambia wase nilicriticizeigi Morara juu ya ile movie ya President and the Call, yes, and eventually like baadaye, although I still stand with my shit, najua like still stand with everything I said, the only thing musemaga ni there was a bigger fight, and the bigger fight was WSR, William Samoei Ruto. Nacheki? So was it the right thing to do? Yes. Was it done at the wrong time? Yes. Nacheki? Do I still support kile kitu umso ufanyaga yo yes, Tushasema he's the only person who's fighting this politically. Everyone else anajidanganya ati mko kwa hao, ati you know we will need a leader, don't worry about the leader, in 2027 we will have a leader. Atatoka wapi? Kwa rasa yako? Lazima leader atoke pahali. And if this dude has come out and said he's a leader, what nyi ndio mliamka asubuhi mkaenda mkaambia Raila yeye ni leader? Si Raila alijiambiaga tu mimi ni leader.
Yeah.
Well, Oburu akashindwa, unacheki? So hawezi.
Yeah. I also like how Kenyans have started even funding their preferred candidate. Juu unapata ngara ya julikani juu everything juu anaenda anachukua loan sijui nini. So all this sijui amepewa ndae, akona hao, akona means, akona anatumia tu.
Hiyo hajapewa hao, amepatiwa ofisi. Tusitumie hiyo hao.
Amepatiwa ofisi.
Tukitumia hao unajua.
Amepatiwa space.
Yes.
Amepatiwa space. I think we are now seeing some change in, you know, cause hata majuu nani Trump akona nini yake, is a billionaire.
Yeah.
But pia yes akona nini yake, fund Trump sijui for this campaign.
Ah, sasa waanze.
Kamala akona yake, cause you need money. Tulikuwa na
Yes.
Yeah.
Jalas hapa alikuwa anasema running a presidential campaign
Do.
Watu wanajidanganya.
you need a lot of money.
Hata wakuje huku chini kwa MCA, you guy.
You need billions.
Mimi nijitolee tu Mabatini. Mabatini ward.
Jitolee you guy.
Yeah.
Jitolee.
You guy wakinifund tu nipate hiyo gari ya kusimama tu juu, you guy, na nyumba kaa hiyo ya Morara.
Yeah.
Ai, mimi niko sawa.
Atikira wewe unapoteza the movement. Sasa siite nyumba, mimi naita ofisi,
Ah, zizi.
Yeah.
cause kuna the same fight ile Hanifa alipigwa ndio fight Morara anapigwa. Wasa wameanza kuita ofisi home, wameanza kuita, you understand?
Yeah.
And that's where tukisha get into the grey area, usahau raya za Kenya hizo tafuta kitu ya to be angry at. Unajua, so unapata raya ziko pale, uko na nyumba na mimi sina nyumba, umejenga wewe, ile sasa inaanza a whole other bullshit ile ina happen. But to me they were both they both do a good thing, but this is a very unnecessary fight, and I don't know where it's going to go. But for nani lazima ajue, enda advice yangu to Tarus, go trademark hiyo Kenya ni home, the logo, because you can't trademark the words.
Yeah.
Najua. You can't trademark the words. So enda trademark logo, as long as hajatumia logo yako na hajaiandika vile umeiandika, hakuna kitu yote amedu. Najua. Kuna raya mingi huandikaga iko nini, alafu pia kuna sawa wasemaga kwani iko nini. So akishaeka hiyo kwani, I think it's a whole different thing.
Yeah, change, yeah.
But you can't start claiming jina Kenya. Can you create trademark Kenya? Can you trademark ni?
Zizi.
Can you but unaweza trademark hiyo logo. So now ana need graphic designer, because pia msalimu andike hiyo Kenya ni home alikuwa alido a very simple job. Unajua ni capital K na you need something creative. Nacheki. Alafu akishai nini, so as long as nani haiandiki kwa gari yake, haiweki with the same logo and what, I think anaweza. Morara on the other side, another thing is you don't need that shit, that Kenya ni home shit. Unajua hivyo? Yeah, you don't need it.
Hata hiyo slogan mimi kivyangu nilikuwa naona ingiani naye because ana need slogan inapelekana na zile vitu anadu. Hiyo story zake ni za projects. So akiendelea na hiyo, angetafuta slogan yenye inapelekana na projects, ingekuwa na power kuliko hii Kenya ni home.
Okay.
Unajua Kenya ni home, you guy, ina sound kama tuna celebrate, you guy.
So nasema nafaa kuwa tumetenga.
You guy, you guy.
Okay. Okay.
But kama imembamba sioni ubaya because anaendelea kuitumia.
Yes.
Anaendelea kuitumia, nimeona hiyo dinga yake mpya iko na public address imepigwa kila mahali, so kama inambamba ni sawa.
Okay.
Angeandika tutoboe or something.
Yes.
Yeah.
Yeah.
Something yenye na mjuani ana expose, ndio?
Angetafuta kitu yenye inapelekana na kuexpose because sasa hiyo ndio ingekuwa, and then bado hizi campaign zake mi I think angekuwa anazifanyia mahali penye ana expose hizo vitu, zingekuwa na power zaidi.
Tutoboe.
Yeah. But to me amekuwa hiyo kuruka juu ya gari. It's one of the best things that he's ever done. But yeah, so hiyo nini tunaendelea kuifuatilia. And alafu tutaona vile kataenda, but saizi kile naweza sema kaa kuna mtu anaenda kusleep very well leo ni Tumbi, because Tumbi imembamba sana. Anaona vile kamejikula.
Imemrarukia.
Nyoka imeanza kukula mkia.
Hiyo guy kina Hussein wanakunywa chai jo. Unajua ndii sahi.
Yeah.
Hii guy mayai zimegongwa hii guy.
Kwa sia ndiye heshima.
Mayai.
Okay.
Amependa mayai.
Yeah. Si ni vile ati ni mnono.
Hiyo guy hiyo guy mayai.
Oh.
Yeah.
Pia anaweza kuwa amependa mayai juu alikuwa anawakia nani?
Yeah.
Eh?
Mlinichanua jasho ingine kali. Chicken man. Si anawakia chicken man.
Mm.
Wow. Yeah, oh, okay. Yeah, damn. It took some time. It took some time, man. The chicken man.
The chicken man, eh?
Okay. Siku hizi wanamuita the airport man. Aliuza airport. Na anauza mpaka power. Hii raya je imetuamulia jo.
You guy, niliona hiyo ya power, niliona hiyo video ulifanya you guy.
But
Roho ilikuwa inapiga. Nilikuwa na mimi hii betri ndio naendea you guy.
Bei ya power inakuja.
Hakiki.
Hiyo siku utakazima. Unajua nilikuwa naambia sasa vile 2027 election. Adani wakikuja wanazima jo. Umecheki kazi ya Adani ni waya. Wanakuja kulay waya, hawakuji ku nini stima. So itakuwa tu, we are doing no. No maintenance, no maintenance. There is no problem. Election jo mnashindwa results zitapikwa.
Lakini you guy jo, wa Kenya siku hizi unaweza wazimia nare upate wako kwa streets wote.
Sina kwambia bado mtatandikwa risasi. That's why unacheki akina Masengeli anakuwa protected. Wana protect Masengeli. Aleo wameapprove Kanja. Hiyo yote ni 2027 piga watu risasi, Ruto maintain. So ndio tumtoe, the margin will have to be so ridiculous that there is no way. But hizi sijui margin za 100,000, hii Raila alitandikwa na 200K. Ai, hey. So hata na tandika mse na 200 aje tu imeenda. Hiyo je tu imeenda. Ai.
Inafaa kuwa landslide.
Yeah, inafaa kuwa landslide ile.
Na so far sahi tuko 2 years. 2 years no projects, bado you're still looking for investors na nini.
Ai, kai.
Hakuna opposition.
Yeah, kuna opposition.
Hakuna opposition.
Yeah.
So pia hizi si wengine wenye wanajifanya ati they are right whatever, those old politicians wamelalisha pia hao.
Yeah, wamelalisha. But hii ilikuwa nini?
So walijengwa.
Sawa.
Tunapoteza rada jo, ilikuwa tu something short kabla tuanze the show itself. Iko Nini.
Iko Nini.
Eka nene.